Siku moja nilikuwa namuombea nikamuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa fulani fulani. Akasema unajua maana ya jina lako? Ah. Sasa wewe unatafuta kujua nini wakati hata jina lako hujui? Unatafuta hela, jina lako lenyewe hujui. Kama jina lako linakataa hela, utafanyeje? Usije ukacheka kwa sababu kuna watu kwenye Biblia majina yao yalikuwa yanakataa ongezeko. Yakobo jina lake lilikuwa linamfanya muongo. Maana ya jina Yakobo ni nini? Unaitwa Yakobo, lazima ubadilishe hilo jina. Maana ya jina Yakobo ni nini? Mnyang'anyi, mwizi, lagai. Mtu unaitwa Yona, alafu ufikirie kwamba utayatii makusudi ya Mungu. Huyu ukiitwa Yona ni kweli utajitahidi kutembea na Mungu, lakini mpaka umezwe na nyangumi. Jina ulopewa na wazazi wako ni zawadi mojawapo ya maisha. Zawadi gani unampa mtoto wako? Unasema shangazi yangu jamani, nataka nimisi, nitamisi shangazi yangu. Pa, unambandika jina la shangazi aliyekufa na kansa. Uwe na uhakika kansa itamuua mtoto wako kama ambavyo shangazi yako alikufa na kansa. Jina ni zawadi ya kwanza, kama ambavyo Mungu anatufundisha. Alimpa Yesu zawadi mojawapo, na zawadi mojawapo alimpa jina. Unajua Yesu alipewa jina, na ndio maana hakusita hata kabla hajafa msalabani kuambia mitume, katoeni pepo kwa jina langu, kwa sababu nabii Isaya alishalitoa jina lake. Alisema atazaliwa mtoto mwanamume ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Zawadi ya jina ni zawadi ya muhimu sana unaweza kumpa mtoto wako. Hivyo Mungu akamkirimia. Nachotaka ujue ya kwamba jina la Yesu lilikuwa ni zawadi kwa Yesu kwanza, alafu likaachiliwa kuwa zawadi kwako. Heshima aliyopewa nayo Yesu Kristo juu yake mwenyewe na juu ya kanisa atakalolizaa. Watu wengi wanateseka kwa nini? Kwa sababu majina yao yanakinzana na mbaraka ambao Mungu amekusudia. Mungu alipomtokea Yakobo usiku kucha, hebu jaribu kufikiria. Unajua hata Yakobo hakujua kama jina lake lina matatizo. He never knew that the problem is a name. Usiku kucha, usiku kucha, come here. Usiku kucha wanapambana na malaika. Malaika anamvuta huku na yeye anamvuta huku, anapambana huku, anamvuta, wanaenda, wanavutana, wanavutana. Malaika akamwambia, mbona unanichosha? Nimeshachoka. Yakobo alimtoa malaika jasho. Malaika akasema ngoja nimtengue kiuno. Akatengua kiuno chake, akasema hata kama umetengua kiuno changu, kiuno kiume, lakini sikuachi mpaka unibariki, mpaka unibariki. Halafu malaika anamuuliza, oh, kuna kucha sasa, tutakamatwa asubuhi hii. Ambia acha pakucha na makucha yake, ni mpaka unibariki. Halafu malaika anamwambia unaitwa nani? Kwa nini malaika anarudia hapo? Anasema naitwa Yakobo. Alafu anamwambia tangu leo utaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Tangu siku hiyo jina la Yakobo likabadilika kwenye ulimwengu wa roho, akaitwa Israeli, ndio baba wa mataifa mpaka leo. Israeli unaoisikia hiyo, unasema ni Israeli. Israeli hiyo ni jina la mwanaume mmoja aliyeng'ang'ana na malaika. Na maandiko yanasema kwa kuwa umeshindana na Mungu na wanadamu, nawe ukashinda, hakika nitakubariki. Masika ya ndarabukai. Na ndio maana mimi siamini kama kuna mtu ataishinda Israeli. Ukiona Israeli imepigwa ni Mungu kaamua. Nikupe siri leo, achana na ushabiki wewe, achana mambo ya kisiasa. Ama jamaa achana nao kabisa. Ukiongelea Israeli kuongea kwa adabu, sio uko wenu huo. Wewe ni Israeli tu ya kiroho. When you speak about Israel, shut up. Be sensitive enough. Hakuna nchi duniani ambayo ina intelijensia na ina uwezo wa kivita kama Israeli. Kaangalia namna wamemuua yule jamaa wa Hamas. Yaani wakamtarget pale pale Iran, wakamtandika huko huko kwenye chumba, halafu wako kimya. Hadi leo haijulikani wao wamefanya. Yaani wanakupiga tukio halafu haijulikani ni wao au sio wao. Wewe jaribu kufikiria siku chache zilizopita namna ambavyo walituma maroketi ya kwenda kuipiga Israeli, kuipiga Jerusalem. Zinaenda namna hii, namna hii, halafu wa majamaa wanayatungua hewani. Hivyo vinavyotungua havionekani, lakini vitu vinashuka, angalau limefunikwa. Ukiona Israeli imetandikwa, nikupe siri, kwanza ujue ndo mwisho wa dunia. Hii hatuongei kihisia, tunaongea kimaandiko. If you see Israel attacked, ukiona Israeli imepigwa, na Yesu alisema kwa mtini jifunzeni. Ukiona Israeli imeshambuliwa, jua ya kwamba mlango, Yesu sio tu yuko mlangoni, kashatoa mguu. Kwa hiyo wewe kusanya kila ulicho nacho, halafu mwambie Bwana niko tayari. Zawadi ambayo Mungu alimpa nani? Yesu. Ya kwanza ni nini? Ni jina lake.
Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, huyo ni Yesu, alinyenyekea akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Baada ya kazi ya msalaba anapewa muhuri wa jina. Angalia anasemaje? Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu, oho bakaya, kila goti lipigwe. Yani kwa jina la Yesu kila goti linapigwa. Hajasema goti la wanadamu. Mimi ninachotaka uone hapa ni kila goti. Amen. Ni jini ana goti atapiga. Ni pepo ana goti atapiga. Ni mchawi ana goti atapiga. Chochote chenye mfumo huo. Na anapozungumzia goti anamaanisha highest level of submission, to submit to his authority. Ndio maana kuna sana waambia mapepo hapa, go down, kneel down and go. Sio wananipigia mimi magoti, wanalipigia jina nilobeba magoti. They have to submit themselves to the name I carry. Sifanyi wanipigie mimi magoti. Unaponisikia naliambia pepo piga goti hapa, niko mbali sana. Sijioni mimi tena, naliona jina nilolibeba. Na ndio maana huwezi kuona linakataa, maana mapepo haya yote yalishapewa maelekezo ya kwamba popote jina litakapotajwa lazima utapiga goti. Ninaamuru katika jina la Yesu, kila roho inayokutesa, kila madhabahu inayokutesa, kila uvamizi unaokutesa, ipige goti usiku wa leo, iende chini usiku wa leo. Submission tonight in the name of Jesus. Yeshua Messiah, Yeshua Messiah, I declare, decree in the mighty name of Jesus. Mashando robo sikayanda rabaka. And I prophesy, declare in the name of Jesus, harvest yeyote ambaye anasimama kushindana na wewe kwa ushirikina, kwa uganga, kwa mapepo, kwa mizimu, kwa mamlaka ya damu na jina la Yesu Kristo, atapiga goti mbele yako. Atapiga goti mbele yako. Atapiga goti mbele yako, juu ya uzao wako, juu ya watoto wako, juu ya uchumi wako. Mandarabo shikayandaraba. Maana imeandikwa, kila goti litapigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa. Ni la majini litapigwa, ni la waganga litapigwa, ni la wasoma nyota litapigwa, lolote litapigwa, ni la wanadamu wenye chuki na uharibifu litapigwa. Shana makaya basia. Can you speak in tongues, somebody, wherever you are? Sopleka paladia mahaseka. Makura basaka. Online, can you pray? Online, can you pray? Every knee must bow. Every knee must bow. Declare every knee must bow. Every knee must bow. Every knee must bow. Kwenye zile document. Document ni kitu cha kiroho. Ziamuru hizo document. Zipige magoti. Amuru hiyo kazi ipige magoti. Katika ulimwengu wa roho kila kitu kina form. Selemana kapelianana. Shaka paladia mahasa. Every knee must bow. Every knee must bow. Kila goti litapigwa. Biblia inasema kila goti litapigwa kwa jina la Yesu. Wanadamu waliouza nafsi zao kwa mashetani ili kutesa maisha yako, wapige goti leo, wapige goti leo. Waganga, wachawi, wasoma nyota, wanajimu, wapiga ramli, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata wale wanaonisikia kwenye redio, kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya, na ni waganga wa kienyeji, natuma moto.